Habari ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha OG Family TV. Ningependa tu nikukumbushe usisahau kusubscribe channel yetu upate vipindi vizuri vinavyofuata. Na leo katika kipindi chetu nimekuandalia kipindi mahususi kabisa ambacho kinahusu mama wajawazito. Nini cha kufanya endapo utakuwa ni mama mjamzito? Siku zote mama mjamzito kuwa na ujauzito ni kitu cha furaha sana, japo wengine wanaona kwamba ukiwa mama mjamzito kwao ni kama huzuni. Hizi ni tofauti kutokana na mipango ya wanawake ambao wameipanga mipango yao. Wengine walipanga kwamba wasipate ujauzito muda huo, basi imetokea kwa bahati mbaya, basi hapo ndo tunapata huzuni. Wengine walipanga kabisa kwamba wapate ujauzito, hapo wanakuwa kwenye furaha. Nataka nikueleze tu mambo ya kufanya kama ukiwa ni mama mjamzito. Kwa mama mjamzito pamoja na wanaume wake, ni lazima uhakikishe afya njema mama mjamzito na mtoto aliyepo tumboni kipindi chote cha ujauzito. Hii ni kwa siku nzima na kwa kila siku zote za ujauzito. Pia ningependa uhakikishe mazingira mazuri kwa mama mjamzito na mtindo mzuri wa maisha ili awe na afya njema. Ili uwe na afya njema, basi lazima uzingatie hayo yote, kwamba uzingatie afya ya mtoto na afya ya mama. Mama mjamzito anatakiwa afanye mambo yafuatayo ili mtoto awe salama kabisa. Aanze kuhudhuria kliniki na kuhudhuria kila mwezi bila kukosa. Pia apate elimu na ushauri wa mambo yanayotokana wakati wa ujauzito. Pia ajue dalili zote za hatari wakati wa ujauzito, tahadhari za kuchukua na mahali pa kwenda kupata msaada. Pia aweze kuwa na bajeti ya malezi ya ujauzito ya dharura pamoja yoyote ambayo itakayojitokeza katikati. Au ale chakula bora na mtindo mzuri na chakula kizuri ambacho kitampa afya yeye na mtoto aliyepo tumboni. Kujiburudisha na kujifurahisha kiasi cha kutosha kila siku kwa siku nzima. Pia awe msafi mara zote, hakikisha mazingira yote, vyombo vyote, nguo zote za mwili viwe ni safi. Pia jikinge na magonjwa yote ya kuambukizwa na sio ya kuambukizwa. Pia tumia dawa zote vizuri kama ilivyoelezwa na daktari au mfamasia au nesi. Hakikisha usalama mara zote. Hakikisha mazingira yote, vyombo vyote, nguo zote, kila kitu vinakuwa ni salama. Kuwa makini na kemikali zote, yani usitumie dawa za kuua wadudu, rangi, dawa za vipodozi, vyakula vya kutoka kiwandani, rangi za kupaka nyumbani. Pia apate ushauri kutoka kwa wataalamu wa afya mara zote, aulize kama hazitakudhuru au kumdhuru mtoto aliye tumboni. Afanye uchunguzi wa mara kwa mara na kupata matibabu mazuri kwa wakati. Pia ajue jinsi ya siku unazotarajia kujifungua, kisha jiandae vizuri angalau mwezi mmoja kabla. Mambo ya kuepuka ili kuacha kabisa ukiwa mama mjamzito, kuna epuka au kuacha kabisa kuvuta sigara, kunywa pombe na kutumia madawa ya kulevya. Pia aache kabisa matumizi mabaya ya dawa ambazo zisizoruhusiwa kwa wajawazito na vipodozi ambavyo sio salama. Aache kuvaa nguo za kubana na viatu vyenye visigino virefu. Asifanye kazi ngumu, asiwe na msongo wa mawazo, awaze vizuri bila kuwa na simanzi za msongo, aepuke kukasirika mara kwa mara, aepuke jua kali, vumbi, wanyama wafugwao nyumbani na mabandani. Aepuke vyakula visivyopikwa na kuiva vizuri. Aepuke kula sana na kulala sana, kula kiasi sahihi na jishughulishe vya kutosha. Epuka ugomvi wa hiari. Usiwe msiri kwa wataalamu wa afya, toa taarifa na maelezo ya kutosha ili usaidiwe vizuri. Epuka kujifungua nyumbani au sehemu pasipo na wataalamu. Jitahidi siku unazokaribia kuwa karibu na hospitali iliyopangiwa kujifungua na kuwa na uhakika wa usafiri wa kuwezesha wewe kufika hospitali mapema. Ukizingatia haya yote, basi mtoto wako atakuwa salama na wewe utakuwa na afya nzuri. Hivyo basi mtoto atazaliwa atakuwa na afya nzuri kabisa. Basi asante, napenda kushukuru wewe, uwe na afya njema.